Kwa mara ya pili naangalia mpira nikiwa nimesimama. Mechi ilikuwa very tough. Ya hususan Pamba alipopata goli la kwanza alivyorudisha. Hapo sasa ndo tukaanza kuona sisi ndo tunapelekwa punzi ya moto.
Angalia unachungulia.
Wewe hapo umenirekodi wewe.
Ya kurekodi.
Nikiona umenirekodi.
Sasa sina watu wajua moment uwanjani wao mnakuaje?
Yaani wewe wenzako wanakaga kule, wewe umekuja kukaa huku. Ukinirekodi, yani nikiona umenirekodi na kublock.
Dakika za jioni ndo nimekuja.
Yeah.
Tuambie bwana, mmeshinda lakini maji madumu ya maji mikononi.
Ah, anapiga makelele. Huyo hapo, huyo. Mambo vipi? Na ndo mpira. Tumemaliza ndugu yangu.
Si unaona jana Brazil, si unaona na Mexico.
Nimeona
Ndio mpira ulivyo.
Anakaribia interview. Pole. Uamini kichotokea?
hivi watu wanapendaga kamera. Sisi tunazikimbia, wao wanazitaka. Kwa hiyo
Ila kofi hilo limeingia. Ameenda kulilia, ameenda kukunia mbele.
anabidi anisamehe pia. Yeah.
Sawa, tuambie dakika 90 umezionaje? Pamba bado mchezo umeendelea kuwa mgumu kweli kweli.
Yes, kwa mara ya pili naangalia mpira nikiwa nimesimama. Mechi ilikuwa very tough. Ya hususan Pamba alipopata goli la kwanza alivyorudisha. Hapo sasa ndo tukaanza kuona sisi ndo tunapelekwa punzi ya moto. Lakini mwisho wa siku Simba ni Simba tu, hata iweje. Na wachezaji wameona mahitaji ambayo sisi tunayataka. Tulia nimpe mdogo wangu Ball Boys hela ya maji kwanza. Amenifurahisha. Shika.
Ah, unaomba Ball Boys.
Amenifurahisha.
Amekufurahisha na nini?
Ana jambo nimemwagiza akalitenda. Oh, shika. Wewe.
Ah. Sasa unawapa za nini hizo?
Wape.
Emnya leo umempa nini?
Wenyewe wanajua kwa nini nimewapa. Wanaelewa.
Maagiza nini KAY Mziwanda? Kuna jambo liko linaendelea.
Tunawashukuru tu wadogo zetu. Tunaona hata wanawapa wanawaungia.
Umefanya shughuli kubwa.
Unaona wanawaungia. Mimi naelewa kwa nini niwapa hela.
Watu wanaongea. Kwa hiyo siri ya wana Simba hiyo. Mimi nimebaki kushangaa. Baki kushangaa.
Wewe shangaa tu, lakini tunajua ligi ni ngumu. Mahasidi ni wengi, wasiotupenda ni wengi, lakini all in all tumeweza kupata matokeo. Tunashukuru sana sana wachezaji wetu kwa kujitoa, kwa kupambana. Wao wenyewe wanajua kwamba furaha wana Simba. Huyu dada ni mfupi.
Ole wako Zegawe. Dada yako
Ona alivyo mfupi.
Kama wewe mrefu vile.
Yaani mimi nina uhakika kwa yule mimi ni mrefu. Nina 100%.
Kweli hata sina. Nikisimama tu hapa napimia kweli wewe mrefu.
Yaani yule ni mwenyekiti wa watu wafupi. Anifikia humu.
Uumbaji wa Mungu.
Ole ni tumefurahi. Japokuwa huyu Lazimeni huyu. Huyu Lazimeni atakuwa sijui ni Makonde, sijui ni kabila gani huyu.
Fanyaje tena?
Ametuzingua sana leo. Yaani leo Lazimeni wa huku mfupi, ana kipara kama Jemedari Saidi. Bila shaka yule atakuwa ni Makonde. Mimi nakwambia.
Kama Jemedari Saidi.
Yes, kwa sababu alichokuwa anatufanyia hapa, anatufanyia ubaya ubora, sisi tunaona. Yaani hata mtu ambaye hajawahi kuangalia mpira anajua kabisa yule Lazimeni anazingua. Lakini Simba ni Simba, hajawahi kuwa paka. Ukimwona Simba anademadema, usije ukafikiria atageuka kuwa paka. Hii ndio Simba.
Bwana, za chini chini walikuwa wanasema kama kuna mabonus yamewekwa hivi, ilikuwa ni kweli kwanza? Ukisikia hiyo.
Sasa wao wana tajiri wa kuweka hela. Yaani wao Pamba wana tajiri gani wa kuweka hela? Labda waazime tajiri. Mimi ninachojua tajiri namba 1 East Africa ni Mo Dewji. Labda wao wakiweka mpunga ndio watu wanasema wao kaweka mpunga. Hao Pamba wana tajiri gani wa kuweka hela kwenye timu yao kama sio matajiri wa kuwazima?
Kwa hiyo wamewaazima.
Wameazima matajiri, nani atawekea bonus wale?
Kwa hiyo kumbe bonus zilikuwepo. Ila matajiri wa kuwaazima.
Bonus yao ilitolewa kwa tajiri wa kuwazima. Sio, umenielewa? Kila timu sina tajiri yake bwana. Sisi tuna tajiri yetu. Wao tajiri yao ni nani kwanza yule? Wale.
Ila Pamba, timu ya jiji ile, jiji la Mwanza.
Kwa hiyo Pamba Jiji wale kodi zetu. Wao wanatakiwa watafute tajiri yao wamkabidhi timu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo bonus zilikuwepo. Lakini kwa hizo bonus at least wape hata nusu yake. Wamejitoa sana.
Ni wazi mpaka sasa ligi inavyoendelea tunaona golikipa bora itaenda kwa tuzo kwa Diarra.
Bado mechi zimebaki ngapi vile?
Baki Mechi 4 tu. Ligi inayoyoma. Kasali leo kaua nyingine clean sheet.
Yaani nimekwambia, yaani umeona ule refari wa kati sijui Mabena sijui Mabana huko. Yaani mtu amechezea faulu pale ameshindwa kupiga filimbi mpaka yaani alofunga goli mwenyewe kajishtukia. Sijui umenielewa? Lakini si fresh tu, haina noma. Sisi tunachoamini ni kwamba timu yetu inapambana kwa jasho na damu bila kona kona. Tutaelewana tu.
Nyinyi people mtakutana.
Sisi si people, tutakutana tu. Lakini yule Babena sijui Mbena sijui Mnyakyusa yule, Hansi Mabena sijui anaitwa nani? Yule refari wa katikati na lazimeni wake, wale wamezingua sana leo.
Sasa uhakika mnaona kila mmoja anashinda mechi zake K.
Yaani umesikia? Sisi Wadigo tunasema usinene ukamara. Sisi umenielewa? Sisi tunaamini kwamba mbingwa safari hii ni wa Simba, hakuna kukata tamaa.
Licha ya kuongozwa
Yaani mnyama safari hii, yaani kwa vyovyote vile Simba bingwa.
Tuna save hii.
Save hiyo kwa vyovyote Simba bingwa.
Few moment.
Mechi zimebaki 4. Basi sisi tuna mchongo wetu tunausikilizia.
Mechi 4 na mpinzani mkubwa 4, mnaongozwa kwa alama 2.
Haina shida. Relax. Unachotaka kukiona utakiona msimu huu. Tulia tu. Sisi ndio wale tunaomba tumewatanguliza sokoni na baskeli ya miti. Usafi lazima ufanyike wa hali ya juu pale kwenye kilele. Ili atakapo mtu atakayekuja kukabidhiwa kombe, akabidhiwe kombe kwenye kilele kikiwa kiko safi. Wewe hata usijali.
Kivyovyote vile lazima mchukue.
Kivyovyote vile mnyama bingwa. Kivyovyote.
Hivi ni
Sasa hivi kuna watu wananiona kama nina upungufu wa akili au kisaikolojia siko sawa. Lakini tunza hii video.
Tunatunza.
Kuna kamchongo ketu tukakitiki yako. Sisi mabingwa.
Watu wanakuambia a few moment later.
Nasemaje?
KMC
Tuna kamchongo ketu kakitiki. Simba bingwa. Tuna kamchongo tunakasikilizia.
Mipango ipo.
Wewe tulia.
Na michongo yenu.
Ni swala la muda tu. Hatuna papala, hatuna, yaani sisi tunachoamini mnyama ni bingwa.
Haya sasa. Au kamchongo kanaenda kwa Azam wao.
Wala sijasema Azam, ila tu amini unavyoamini kwamba tuna kamchongo ketu tunakasikilizia.
Maana sikia mmetuma, yani ndio mnategemea mechi ile waharibu mipango.
Kwamba Azam tutamfanyaje sasa? Tutamtuma. Kwani Azam anataka kumfunga nyuma mwiko? Sasa nataka. Sasa tujamtuma.
Haya, kila la heri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.